Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania CCM UWT mkoa Mjini Magharibi Ndugu Halima Sheha Mbwara amefungua mafunzo ya utengenezaji chaki kwa UWT CCM wilaya mjini. Mafunzo hayo yalifanyika tawi la Miti wilaya mjini Zanzibar na kuongozwa na katibu wa UWT Ndugu Khadija Juma Khamis. Lengo kuu la mafunzo hayo ni kukabidhiwa mashine kwa kina mama wa UWT na kuanza kwa mafunzo ya utengenezaji chaki. Pia mwenyekiti amewaomba na kuwasihi wajumbe wa UWT kuweza kuwasili katika mafunzo hayo na kuwapongeza waliohudhuria.
Kwa vile nyie mliopo mmeitikia wito, na mimi nakupongezeni sana. Pili, leo tupo katika mtiririko huu wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Tupo katika wiki yetu hii, hatujafikia mwisho, tunaendelea kushereheka katika wiki yetu hii, na wiki hii kwetu ni muhimu, muhimu sana sana sana, kwa sababu imeambiwa ya wanawake. Kwa vile muhimu sana tushiriki matokeo yetu mbalimbali, tuonekane kama na sisi kweli tunataka pasenti tunozitaka. Kwa vile tukionekana tuko wakakamavu, tutaloliomba tutapata. Tutapata kupitia chama chetu. Tutaonekana kweli wanawake wa Tanzania wanaweza. Tusiseme tu kina mama tunaweza bila kuwezeshwa, lakini tuko nyuma nyuma. Tujitokezeni katika sherehe zetu hizi zinaendelea, hatujafikia leo. Kwa vile nyinyi ndio mtokuwa mabalozi wazuri wa hao waliokuwa hawakuja. Siku yetu hii ni muhimu, na leo tumeona basi wenzetu hawa, Mheshimiwa Fakharia alikuwa na ahadi ya mashine, lakini leo anakuja kuikabidhi rasmi, kapendelea katika, na nyinyi pamoja ndio mliomwambia hii mashine yetu je tukabidhi katika sherehe zetu za Juma la Wanawake.
Naye mbunge wa viti maalum Bi Fakharia Shomari Khamis ametoa mashine ya mafunzo hayo na kumkabidhi mwenyekiti wa mkoa na kumuomba mkufunzi afundishe kuhusu mashine hiyo kabla ya kuondoka.
Kabidhi mwenyekiti wa wilaya kwamba hii mashine yetu na ianze kazi. Ningependa mkufunzi kabla hajaanza masomo atuelezee na sisi tunaondoka hapa tujue inatengeza chaki ngapi, inafanyika vipi.
Ni mimi Sister Naji, mwanahabari kijana. Usiache kusubscribe channel zetu za Wanahabari Vijana TV kwa habari chanya.